Kwenye kikosi cha Yanga kuna wachezaji watatu, Pacome Zouzoua na kuna Yao Yao Max Nzengeli Mpia. Wewe kama shabiki wa Simba na mwanachama pia kwa shabiki wa Simba, unadhani kwa wachezaji hawa watatu ulishawahi kukaa chini na ukasema kwamba Yanga msimu huu hawa watatu wamesajili?
Yeah, nimeshasema.
Nani?
Nimeshasema, lakini katika wachezaji hao watatu mimi mchezaji wangu ambao nimemuona safari hii Yanga wameisajili mchezaji mzuri Max.
Nzengeli.
Max mchezaji mzuri sana. Kiukweli tukisema tutoe ule ushabiki wa Simba na Yanga tuweke pembeni, tuje kwenye soka kabisa halisi, soka la Tanzania, wapenzi wa soka, tukiacha maneno maneno mengi tuongelee mpira. Max mchezaji mzuri.
Kwa nini Max na sio Pacome Zouzoua?
Max mimi ni mchezaji sio Pacome wala sio Yao. Sisi tunachojua wana Simba na wanasoka wengi, hata ukimgusa sasa hivi shabiki yoyote wa mpira atakwambia Max yuko vizuri sana. Alafu mimi kitu kingine ambacho aga nalaumu sana, kuna siku nilikuwa nimekaa na watu wa mpira, ni mashabiki zangu wapenzi wa soka na ni mashabiki pinzani, siwezi kumtaja kwa jina kwa sababu ni shabiki mkubwa sana wa upande wa pili, ni mshikaji wangu sana. Yeye mwenyewe alisema, Vicky, yani hakuna mchezaji mzuri kama Max, lakini mimi mwenyewe ni mwana Yanga damu, lakini nilichokuja kugundua Max alikuwa stahili kukaa kwenye kikosi chetu. Max anatakiwa angekaa kwenye timu labda Simba au Ulaya.
We.
Nikamwambia kwa nini? Tuko tunapiga story tu, tumekaa sehemu.
Huyo ni Yanga.
Yaani Yanga tena nikimtaja hapa watamshambulia.
Yaani
Bwana ni jamaa, hapana hapana.
yupoje?
Wachambuzi wanamjua, goli likifungwa lazima anyanyue vitu vyake uwanjani.
Yupoje?
Nadhani mtakuwa mmemuelewa.
Yupoje?
Mshikaji wangu sana.
Jina lake herufi ya kwanza?
Hapana, ni huyo
Yupoje? Yaani uso wake labda mrefu, mfupi, mweupe.
mweusi, mwembamba, mrefu, yani anajua, wachambuzi wote wanamjua, yani goli likiingia tu la Yanga ameshaachia vitu vyake uwanjani. Nadhani ushanisoma mpaka hapo, umeona?
Bora Yanga ikiingia akashusha vitu vyake.
Lazima.
Vitu gani?
Yaani popote Yanga ilipo na yeye yupo. Na vitu vyake anatembea navyo. Hajawahi kuviacha nyumbani hata siku moja. Si umenielewa? Watu watakuwa washanielewa.
Vitu vyake. Vitu gani hivyo sasa? Mimi swali langu lilikuwa vitu gani?
Turudi kwenye mada, huko nishamaliza.
Mzee wa njiwa
Hayo sasa umeyasema wewe, mimi sijamtaja.
au ni Mikindoki?
Tuache. Kwa hiyo akanambia, Vicky, mchezaji kama Maxi ni mchezaji mzuri, kiukweli anatupa furaha sana wana Yanga, lakini ukija kuangalia Maxi alikuwa stahili kucheza kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu sisi kama wana Yanga tunajua wachezaji wetu sio tunamalizana nao vipi. Ukija kuangalia walikuwa na mchezaji kama Fiston Mayele. Fiston Mayele ni mchezaji ambaye amewapa ubingwa mara mbili kwenye ligi na ni mchezaji ambaye hata huko mbele amewafikisha mpaka finali ya shirikisho kawafikisha na wameicheza.
Finali yeah.
Wamekuja kufa kwenye penalti tu. Lakini ukija kuangalia kwa nini alikuwa analazimishwa kuondoka na ni kwa nini? Sio kama nafasi ya kubaki pale ilikuwa hakuna. Walikuwa mpaka viongozi walikuwa wanamlazimisha, mpaka unaambiwa kuna viongozi wengine mpaka walikuwa wanalia kwa sababu ya Mayele.
Kuondoka.
Lakini Fiston Mayele alikataa katu katu, akasema nataka nikaangalie sehemu nyingine changamoto. Kwa kuja kuangalia kuna kitu kinaendelea. Mimi siku zote watu unajua watu wa Yanga wanajuaga mimi kama labda nawakosoa au labda nawasema vibaya. Hapana, ukweli usemwe. Yanga kuna desturi, yani kuna desturi yao moja kwanza ambao wanatakiwa wajirekebishe, kuwanyima stahiki zao za msingi wachezaji.
Mchezaji.
Kwa sababu unavyomchukua mchezaji wa kigeni unamtoa huko, mmeshakubaliana naye kwamba mkataba wako wewe na kulipa milioni kadhaa, mlipe basi kwa wakati, mlipe stahiki zake zote. Lakini kumbe tunakuja kuyaonaga ya mwisho wa pazia, mwishoni wachezaji mpaka wanakataa kusaini tena mkataba, hawalipi mishahara. Ukiangalia kuna wachezaji wengi walishaondoka huko nyuma wanadai mishahara yao, na ni hicho tu ndio kinachowafelisha. Lakini wachezaji wazuri wanapata, ila shida inaanzia hapo. Mimi naweza nikasema labda niwaambie tu Watanzania na wana Simba wenzangu na wapenzi wa soka, huyu Max wa Yanga hatachukua muda mrefu pale.
Ukaa Yanga.
Akimaliza hata misimu miwili, mimi Vicky Simba kama Charo Mbaya niko hapo kwangu, waje wanifuate. Waambie Vicky waje wanifuate.
Kwa Max akae muda mrefu pale.
Vicky ulisema kwamba Max hawezi kukaa misimu miwili, mbona kakaa? Waje wanifuate mimi akiendelea kukaa pale misimu miwili.
Lakini amesajiliwa kwa misimu miwili.
Ndo hataweza kumaliza. Wangapi wanasajiliwa? Hata unamsajili hata msimu mmoja, na mtu anasaini msimu mmoja na hata robo afiki na anaondoka.
Kwa hiyo anasubiri msimu huu. We.
Kwanza asilimia kubwa pale kuja kuangalia watu kama Yanga pale unaweza kukuta mkataba ambao wamemsainisha wao ni mmoja, ila ni ile wana tabia fulani. Ukimwangalia Faisal amesainishwa mkataba wa uongo, mkataba hewa. Mwisho wa siku anakuja kuambiwa kwamba bado mkataba msimu wako bado msimu mmoja. Akasema huu msimu upi? Na wakati mimi nimesaini najijua kabisa mkataba wangu miaka kadhaa nimesaini hapa. Lakini yule tumekuja kuchunguza engineer wao yule wa kumwangalia sana. Engineer wao yule wa kumchunga sana. Ni mzuri, lakini atakuja kuharibia timu tena, atakuja kuwavuruga hadi wachezaji hawataelewana mpaka viongozi. Kwa hiyo Yanga wakae chini wafikirie, watumie akili za ziada.
Ulimzungumzia Max Nzengeli Mpia hapo. Unadhani unavyotazama kikosi tu cha Simba, unaiona nafasi ya Max kwenye kikosi cha Simba? Kuna mtu pale atakaa benchi?
Kwa sasa hivi nafasi hiyo hana, lakini ingekuwa kabla nafasi ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi nafasi hana kukaa Max ndani ya kikosi chetu.
We.
Kwa sababu ukiangalia sisi tuna wachezaji nyota zaidi yake yeye. Sisi tuna wachezaji wazuri ambao wana majina makubwa barani Afrika na nchi nzima inawatambua kuzidi yeye. Kwa hiyo yeye sisi hatuwezi kumchukua, na sasa hivi hawezi kuwa na nafasi yoyote ndani ya klabu. Yeye abaki pale pale alipo tu, atulie.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo wa African Super League, una nini cha kumwambia shabiki na anayekutazama kwa hivi sasa?
Mimi napenda niwakumbushe wanachama na wapenzi wa soka nchini Tanzania na mashabiki wa Simba, jamani, tarehe 20 mwezi wa 10 hapo kesho kutwa tu. Kwa sasa hivi mtu anaweza kaiona mbali sana, lakini sisi wana Simba kwetu inanukia na ishaingia na imeshaiva. Yani sasa hivi ni mkao wa kula. Shabiki na mwanachama, vaa uzi wako, pendeza, vaa uzi wako, kula shiba, relax. Twende Benjamin Mkapa tukamuone mnyama akienda kumkimbiza Mwarabu, anarudi kwa kwanza ile rangi itabadilika hiyo siku.
Umpelekee punje ya moto na kwenye nyekundu
Nyekundu mbona itakuwa afadhali, wanaenda kabisa kwa kijivu. Yaani sisi tunawapelekea moto, yani ule weupe watautamani.
kijivu tena.
Lakini Simba Sports Club tuna jambo letu jamani, mjitokeze kwa wingi kwa sababu ni mechi kubwa. Yaani ukisikia mechi kubwa barani Afrika na Tanzania ndio hii sasa ambayo tunaenda kucheza nao sisi. Kwa hiyo nadhani naona kabisa Benjamin.